Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Mashaka Biteko ameiagiza Mamlaka ya Huduma ya Nishati na Maji EWURA kumtafuta mdau aliyebuni mbinu ya kutengeneza kituo cha mafuta cha mobile ambacho teknolojia yake ni sawa na vituo vya kawaida vya mafuta. Agizo hilo amelitoa wakati akifungua maonyesho ya saba ya madini kitaifa mjini Geita, ambapo ameiagiza EWURA kwenda kujua changamoto anazokumbana nazo sambamba na kumsaidia ili serikali iweze kunufaika na teknolojia hiyo. Hizi ni ripoti za AyoTV na Millard Ayo kutokea mitaa ya Bomba Mbili, halmashauri ya mji wa Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.
Na kwa hiyo maonyesho haya yamefana sana. Yamefana si tu kwa sababu ya mpango, lakini wingi wa washiriki ambao tumeambiwa wamefika zaidi ya 800. Mwaka uliopita walikuwa 300 pekee. Lakini vile vile maonyesho haya yanatoa fursa kwa kutoa elimu na watu kupata teknolojia mbalimbali zitakazotumika katika shughuli za madini, ikiwemo mnyororo wa uongezaji thamani madini. Na ni matumaini yangu kuwa washiriki wote mtakaotembelea maonyesho haya mtapata fursa ya kujifunza na kupata uzoefu katika mambo mbalimbali yanayohusu uwekezaji na uwezeshaji wa sekta hii. Katika karne ya sasa na kule tunakokwenda, matumizi ya teknolojia na nishati safi katika shughuli mbalimbali ikiwemo shughuli za madini ni jambo la lazima na halikwepeki. Ninyi mmetangulia sana kuiona kesho na mkaileta leo na kuweka kauli mbiu hii ili kuweza kutoa hamasa kwa watu kutumia nishati safi. Matumizi ya teknolojia na nishati safi katika shughuli ya madini itasaidia kuongeza ufanisi katika uzalishaji na kupunguza athari za mazingira ambazo dunia inahangaika kuitatua kwa sasa. Wakati napita kwenye maonyesho, nimeona injini ya bajaji ambavyo imegeuzwa na kuwa mtambo wa kutoa mzigo kutoka kwenye duara. Tumetoka kwenye ule utaratibu wa lola. Tumetoka kwenye ule utaratibu wa mtu mmoja kushika lola ile anaanza kuzungusha. Unakuta watu wote wanaozungusha hizo lola ni mabouncer, wamejaza vifua. Teknolojia hii inatusaidia kutumia teknolojia ya kawaida kabisa, tena ya bei nafuu, kufanya kazi hiyo. Walikuwa wananiambia wale vijana pale kwamba kabla ya teknolojia hiyo kuwepo, kutoa mawe kwenye duara ungetumia siku nzima kutoa kilo ambazo hazizidi 150. Lakini leo kwa siku moja, kwa teknolojia rahisi ile, una uwezo wa kutoa tani 10 kwa saa moja. Haya ni mabadiliko makubwa sana, na hii ni tija ya maonyesho haya. Hongereni sana sana sana. Wakati ninakuja hapa, nimetembelea vile vile na nimejifunza kitu kipya hapa leo. Sekta ile inayoisimamia ya nishati kwa mfano, EWURA wanapambana na wauza mafuta kwa kutumia madumu. Lakini kumbe hapa Geita kuna teknolojia mpya ya kutengeneza kituo mobile cha kutoa mafuta, tena kwa teknolojia sawa na kituo cha kawaida. Hili nisingejifunza kama nisingekuja kwenye maonyesho haya. Na hapa nimewaelekeza EWURA wamtafute yule mdau, wamsikilize, wajue changamoto gani alizonazo, wamsaidie. Teknolojia hiyo tunaihitaji hasa kwenye maeneo ambako hatuwezi kuwa na vituo vya mafuta, lakini mafuta yanahitajika. Ni muhimu sana tukatumia maonyesho haya kupata hiyo hatua.
Dhamira ya maonyesho haya katibu tawala ameieleza vizuri, na tunashukuru sana maonyesho haya yameweza kuchangia maendeleo na mabadiliko makubwa. Tunaomba tufikishie shukrani zetu za dhati kwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha uongozi wake wa miaka mitatu na sasa tunaenda kwenye mwaka wa 4. Dr. Samia aliweza kufuta license ambazo zilikuwa ziendelezwi, na maelekezo ya rais yalikuwa kila anapofuta leseni, wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri Mkuu ulishiriki kama waziri, uliweza kugawa leseni ndogo ndogo, na Mheshimiwa Mavunde ameendeleza kazi hii kwa kiwango kikubwa. Katika kipindi cha miaka mitatu mkoa wetu wa Geita tumewezesha kugawa leseni ndogo ndogo zaidi ya leseni 3,106. Haya ni mafanikio makubwa sana. Maonyesho ya mwaka jana, Mheshimiwa mgeni rasmi, ulikuwa mgeni rasmi, tulipata maelekezo yako na sisi kwenye mkoa tulielekeza watendaji wetu ma RMOs, kwa maana mikoa miwili ya kimadini, tutenge kwanza kwa kuanzia angalau leseni 15. Tunaposema leo hii Mheshimiwa mgeni rasmi, sio 15 tena, Tunaelekea karibia kwenye leseni 30, na leseni hizo zilielekezwa kwa ajili ya wachimbaji wadogo wanawake. Ndio maana tunaposema leo hapa wanawake wamejiunga kwenye umoja na tumewezesha wanawake kumiliki leseni zaidi ya vikundi 20 vinamiliki leseni 30 na wako wanachama karibia 1000. Mheshimiwa mgeni rasmi.
Wakizingatia kwamba serikali imeazimia kupunguza gharama ya matumizi ya teknolojia ya kisasa, kuhakikisha kwamba wananchi wanatumia gharama nafuu, kuhakikisha kwamba umeme inawafikia na wanatumia nishati safi. Sasa kwa kuzingatia hili, TANESCO wameona waende mbali zaidi kuhakikisha kwamba wanapeleka majiko ambayo ni majiko ya kisasa ili watu waweze kupika kijanja. Tumekuja na majiko tofauti ambayo ukiangalia mkono wangu wa kushoto tuna jiko ile ambayo inakuwa na pleti moja. Ukiweka hapa, wananchi wana uwezo wa kupika na wanaweza kutumia jiko hili kuweza kurahisisha gharama zile za matumizi ambayo wangeweza kutumia kama wangetumia mkaa. Hili jiko inakuwa na bakuli lake ambayo kwa upande mmoja tuna uwezo wa kupunguza moto lakini pia kuongeza moto. Ina uwezo wa kutumia unit moja ndani ya saa nzima. Kwa hiyo ukizingatia hivi ni kwamba gharama hii ambayo itatumika kwenye upande wa jiko ni gharama ndogo sana ukilinganisha kwamba ukitumia mkaa unatumia gharama kubwa, lakini huku tunatumia unit moja ndani ya saa moja. Majiko yetu yamegawanyika katika makundi mawili, na kundi hili ni kwamba hii ni jiko kubwa ukilinganisha na hili. Hii inakuwa na njia mbili ambapo sehemu ya kwamba mtu unaweza ukapika, lakini sehemu ya pili pia mtu unaweza ukapika. Yote yana matumizi sawa. Huku unatumia unit moja ndani ya saa moja, lakini huku pia unatumia unit moja ndani ya saa moja. Tofauti yake ni kwamba tu huku kuna majiko mawili na huku kuna jiko moja. Upande wa pili tunajaribu kuzungumzia hizi faida za kutumia hizi jiko, na jiko hizi inatumia unit ndogo kama nilivyosema, lakini pia ni rafiki wa mazingira. Inasaidia sana kupunguza ile hewa ukaa ambayo inatumika kuchafua mazingira yetu, lakini pia hata jiko lako ambapo unaitumia, jiko linakuwa safi wakati wote.